Baada ya maelfu ya vijana kuandamana wakipinga mswada wa fedha mwaka wa 2024, hali ambayo ilisababisha watu 23 kupoteza maisha yao. Maandamano hayo yakimlazimu Rais William Ruto kusalimu amri na kufutilia mbali mswada huo. Katika hotuba yake ya kitaifa, Rais Ruto alisema amewasilisha waraka kwa bunge la kitaifa akitaka kufuta kabisa mswada huo.
Having reflected on the continuing conversation around the content of the Finance Bill 2024 and listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn.
Hata hivyo, hatua hiyo imezua mjadala mkali kuhusu iwapo rais anaweza kuondoa mswada haswa wakati bunge liko kwenye likizo.
I've just landed and I've found a confused country. I'm shocked that I don't know where to take the mantle from. I've walked into the parliament and I've seen even sittings there are contrary to the way it's supposed to be. We are fooling Kenyans. I'm seeing Kenya Kwanza today have occupied spaces for Azimio. What is it that they're trying to demonstrate?
Lakini je, ni hatua ipi itakayofuata baada ya rais kudinda kutia saini mswada? Kipengee cha sita cha katiba kinasema kuwa iwapo rais atakataa kutia saini mswada na afeli kuirejesha bungeni katika kipindi cha siku 14, mswada huo utakuwa sheria. Hii ina maana kuwa iwapo rais ataiandikia bunge la kitaifa katika kipindi cha siku 14 kuiagiza kufutilia mbali mswada huo, basi utakuwa sheria moja kwa moja. Wataalam wa kisheria wanahoji kuwa mapendekezo ya rais sharti yawasilishwe bungeni na kuidhinishwa na theluthi mbili ya wabunge ndiposa mswada huo utupiliwe mbali kikamilifu. Viongozi wa upinzani wamepuuza hatua ya Rais Ruto wakihofia hatma ya mswada huo, ikizingatiwa kuwa wabunge watarejelea vikao vyao kama siku 14 zimekwisha tayari.
By declining to assent to this oppressive Finance Bill 2024 and sending it back to Parliament for withdrawal and further engagement as demanded by Kenyans and the international community.
Kwa sasa kinachosubiriwa ni kuona iwapo bunge la kitaifa litarejelea vikao kabla ya kukamilika kwa likizo fupi ili kushughulikia mswada huo. Victor Kayanda, Undugu TV.